Uhusiano kati ya Moscow na Tehran umechukua kasi katika miaka ya hivi karibuni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema siku ya Alhamisi kwenye mkutano na katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran wa kuitwa Ali Ahmadian. Wakati wa mkutano huo huko St Petersburg, kiongozi wa Urusi alimkaribisha Ahmadian na kuonyesha uthamini wa Moscow ya kwamba ushirikiano pamoja na Urusi imebaki kuwa jambo la kwanza kwa baraza la mawaziri la rais mpya wa Iran wa kuitwa Masoud Pezeshkian. "Lazima nione ya kwamba katika miaka ya hivi karibuni uhusiano wa kirafiki wa Urusi na Iran umepata kasi ya ziada," Putin alisema na kuongeza kuwa mengi ya hayo yamekuwa kutokana na kuendelea kuunga mkono kiongozi mkuu wa Iran wa kuitwa Ali Khamenei. Na pia kabla sijasonga mbele na taarifa hii, na kukumbusha kwamba unao pia nafasi ya kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari nyingi kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini. Pia unakaribishwa sana kujumuika nasi sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 au kiasi cha shilingi 3,000, ambapo kiasi cha shilingi 1,000 unajiunga kwa wiki, kisha utalipia tena baada ya wiki moja kuisha, au kajiunga kwa mwezi kwa kiasi cha shilingi 3,000 ili pia habari au matukio yote uwe unayapata kwa njia ya WhatsApp mbashara kabisa bila chenga yoyote. Basi karibu sana, unawiwa kujiunga nasi muda wote kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana muda wote, pia unaweza ukajumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp. Rais wa Urusi pia alieleza kwamba anatarajia Pezeshkian kuzuru Urusi wakati wa mkutano wa wakuu wa BRICS huko Kazani mwezi ujao, ambapo alisema anatarajia kupata wakati wa kuwa na mkutano tofauti wa pande mbili. "Tutafurahia pia kumuona Urusi kwa ziara kamili ndani ya mfumo ambao tutatia saini makubaliano mapya makubwa ya serikali iliyoundwa kuimarisha kuibuka wa uhusiano wa Urusi na Iran katika kiwango cha ubia wa kimkakati," alisema rais huyo, na aliongeza kuwa anatarajia kujadili hayo na Pezeshkian wakati wa mkutano wao huko Kazan. Rais huyo wa Urusi alibainisha kuwa licha ya kupungua kwa biashara ya pande zote na Irani mwaka huu, mauzo ya biashara imerekebishwa kwa mwelekeo mzuri na imeongezeka karibu asilimia 10 tangu kuanza kwa uhusiano huo mwaka huu. Rais huyo pia aliendelea kusema ya kwamba kwa kuzingatia uhusiano wa Moscow unaongezeka na Irani, tume ya serikali ya ushirikiano sasa inahitajika zaidi ya wakati mwingine wowote, na mmoja vipaumbele vya tume hiyo ni uundwaji wa ushoroba wa usafirishaji wa kaskazini kusini ambao unasalia kuwa na maslahi makubwa kwa Urusi. Putin alisema hivyo. Alidai ya kwamba pia tayari Urusi imemteua mwakilishi wa tume hiyo na sasa inangoja baraza jipya la mawaziri la Iran kuteua mwenzake. Ahmadian aliwasilisha salamu kutoka kwa Khamenei na Pezeshkian kwa Putin na kubaini ya kwamba uhusiano kati ya Urusi na Iran umeendelea kuwa thabiti na kwamba kuna mada kadhaa ambazo Tehran ingependa kuzungumziana na Moscow. Na pia aliongeza kuwa serikali ya Pezeshkian haina nia ya kubadilisha mbinu za ushirikiano na Urusi ambazo ziliendelezwa chini ya uongozi uliopita na kwamba rais mpya ameamua kudumisha uhusiano na kuendeleza zaidi. Pia rais huyo wa Urusi alimwambia waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ya kwamba Urusi na China zinasaidia kujenga mfumo wa kimataifa wenye haki zaidi. Kiongozi wa Urusi na mwanadiplomasia huyo mkuu wa China walikutana kando ya mkutano wa usalama wa BRICS huko St Petersburg. "Ushirikiano kati ya Moscow na Beijing ni wa asili yenye faida na sawa, kulingana na Putin. Alidai ya kwamba majirani pia hupanga vitendo vyao katika uwanja wa kimataifa, alisema na kuongeza kuwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili unaendelea kwa mafanikio kabisa katika nyanja zote. Urusi na China kwa pamoja hutetea kanuni za utaratibu wa ulimwengu wa kidemokrasia tu kulingana na sheria za kimataifa, enzi kuu, usawa. Rais alisema njia hiyo pia inashikiliwa sana na mataifa ya Global Kusini na idadi kubwa ya ulimwengu. Mataifa mengi yanayoshiriki njia hiyo ya uhusiano wa kimataifa yanataka kujiunga na BRICS Au angalau kushirikiana nayo, Putin alimwambia mwanadiplomasia huyo wa China. Na pia rais huyo alisema kuwa mataifa yapatao 34 yameonyesha kuvutiwa na BRICS na ya kwamba mazungumzo yanaendelea kuhusu uwezekano wa ushirikiano huo, ambako pia shirika hilo lilianzishwa mnamo mwaka 2009 na Urusi, China, India na Brazil, na baadaye pia walijiunga Afrika Kusini mwaka uliofuatia, ambapo mwaka huu 2024 kundi hilo limepanuka zaidi na kuhusisha Misri, Iran, Falme za Kiarabu na Ethiopia, huku pia nchi kadhaa ambazo Uturuki ni za Kiarabu zaidi zimetaka rasmi kujiunga na kundi hilo. Wang alisifu mienendo ya juu ya uhusiano wa pande mbili wakati wa mkutano na aliita Urusi na China jambo muhimu zaidi nyuma ya uimarishaji wa anuwai ulimwenguni. Mwanadiplomasia huyo nguli kutoka nchini China aliwasili nchini Urusi mapema wiki hii na alikutana pia na katibu wa Baraza la Usalama la Urusi wa kuitwa Sergei Shoigu. Wakati pia mazungumzo yake na Shoigu, Wang Yi alisema ya kuwa taifa lake daima limedumisha lengo na mtazamo usio na upendeleo kwa suala la Ukraini na kuahidi kukuza mbinu yenye usawa na busara kuelekea kufikia kusitisha mapigano mapema. Mnamo mwezi Mei, Beijing na Brasilia walitoa kwa pamoja mpango wa amani wa alama 6 wa kutuliza mzozo wa Ukraini unaolenga mazungumzo na kama njia pekee ya kutoka kwa mgogoro. Mpango huo pia umekaribishwa na Shoigu wakati wa mkutano siku ya Alhamisi ya wiki hii. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na karibu sana JMTV kwa taarifa zingine zaidi ambazo pia kila siku imekuwa ikikufahamisha. Asante sana na karibu sana JMTV.